Okay. You get my point? Use it tikitaka second half. Yeah. I say true. Okay, kocha. Thank you. Try to use it. Okay. Yeah. Okay, thank you. Simu nyingine inaingia. Abaso.
Niambie.
Simu ilikuwa busy, nilikuwa naongea na kocha wa nani wa Barcelona.
Ah, ulikuwa unaongea nani? Na kocha wa Barcelona. Anasema, je?
Si na kibarua na Newcastle wanachezo. Kwa hiyo ana wasiwasi kwelo. Sasa mimi ananijua mimi mzoefu wa mambo hayo, mimi mzee wa fitino. Kwa hiyo nimemshauri atumie tikitaka kipindi cha pilo.
Ah, umemwambia tumie tikitaka eh?
Newcastle tunajua bwana Barcelona anapambana na Newcastle. Sasa anakuwa ni wasiwasi, anajua Newcastle chiche zao sometime. Kwa hiyo nimemwambia atumie tikitaka kipindi cha pilo. Itamsaidia au long mid range.
Okay. Long range. Eh? Okay, missile eh?
Basi basi. Ndio maana nikubali wazungu na mshauri mzuri.
Ehe.
Unaona basi tena hata huyu mchezaji wao yule Lamine Yamal, my cousin. Naye nimemweleza hivi hivi na aliniomba yeye ndo kanikutanisha na kocha niongee naye.
Ah, ni kazini wako eh?
Amini mwenye Yamal wewe ndio mwenye my cousin yule.
Da, bambo mtu mkubwa unaongea na kocha wa Barcelona.
Ah, nitakupigia baadaye basi haya. Asante sana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.